Katika kuimarisha demokrasia skulini, wanafunzi wa skuli ya Fidel Castro kisiwani Pemba wamefanya uchaguzi wa viongozi wa serikali ya wanafunzi. Uchaguzi huo umehusisha kampeni za kura zilizopigwa kwa wanafunzi kwa uhuru na uwazi. Lengo la uchaguzi huo ni kuwajengea wanafunzi uelewa wa umuhimu wa kushiriki maamuzi na maadili ya kidemokrasia katika kupitia serikali ya wanafunzi. Viongozi watashirikiana na walimu katika masuala ya nidhamu, maendeleo ya taaluma na ustawi wa wanafunzi wenzao. Viongozi waliochaguliwa wametoa ahadi ya kutekeleza mipango walioahidi wakati wa kampeni, ikiwemo kuboresha mazingira ya kujifunzia na kuendeleza mashirikiano miongoni mwa wanafunzi.
Pia matumaini yangu kwangu kwa wanafunzi wote ni kuwaahidi kwamba yale niliyoahidi yote nitatekeleza kwa moyo safi na mkunjufu. Akipenda Allah nitashirikiana nao kudumisha usafi wa maeneo ya shule, lakini nidhamu kwa kila mwanafunzi. Ya yote hayo yanajengwa na kwamba walimu ushirikiano wao kwa wanafunzi na kwangu pia.
Nitashirikiana na wanafunzi wote katika kutatua matatizo yao wanayokumbana nao, hasa kwa upande wa wanawake. Tunajua kwamba wanawake wamekuwa wanakutana na changamoto nyingi katika mazingira yao ya kusoma, na hivyo ndo nimeahidi kwamba nitashirikiana nao katika kuwasaidia na kutatua matatizo yao kwa kusikiliza shida zao, maoni yao na ushauri wao.
Walimu wamepongeza hamasa ya wanafunzi katika kushiriki uchaguzi, huku wakisema hatua hiyo itasaidia kupata uzoefu wa uongozi na uwajibikaji mapema wakiwa bado shuleni.
Kwa kweli suala la uchaguzi wa serikali ya wanafunzi katika maskuli ni kitu ni muhimu, ni kitu ambacho kina muhimili mkubwa kwetu, kwa sababu wanatusaidia katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo zikiwemo katika masuala ya elimu, lakini suala la kutunza usafi shuleni, lakini pia kuleta mahusiano baina ya skuli na skuli, lakini baina ya skuli na viongozi mbalimbali. Kwa kweli tunategemea kwamba kiongozi wetu huyu ambaye amepata kipindi hichi cha mwaka huu, basi tutakuwa naye bega kwa bega kwa kushirikiana ili kuhakikisha kwamba tunaifikisha skuli kwenye malengo yaliyokusudiwa.
Kupitia serikali hiyo ya wanafunzi wa Fidel Castro wanatarajiwa kuwa mfano wa kuigwa katika kushirikiana, kuheshimiana na kujenga mashikamano ya kitaaluma.
Viongozi wangu walioteuliwa, kusema la ukweli, natarajia mazuri kutoka kwao, natarajia mashirikiano yao kutoka kwao na sisi na walimu kwa ujumla. Kwa hivyo napenda viongozi wangu waliochaguliwa, pia natumai wataleta mambo mazuri katika uongozi wao.
Sawa. Kwa kweli wataweza kuboresha kwanza kupitia ushirikiano pamoja na walimu. Maana yake jambo lolote hawezi wakaamua, wao ni viongozi tu wa skuli. Kwa hiyo changamoto zozote zitakazotukabili sisi moja kwa moja tutaweza kuwafikishia viongozi wetu, afu wao then watakwenda kukaa vizuri na walimu kwa ajili ya kuja kutufikishia changamoto zetu ili kuweza kupata utatuzi.